Waziri wa mambo ya ndani Interior CS Kithure Kindiki ameweza kutuma ujumbe mkali kwa wahalifu na wakabaji mjini Nairobi na katika miji mingine nchini ambao wanatatiza na kusumbua maisha ya Wakenya kila siku. Kithure Kindiki, nikirejelea ujumbe wake, aliweza kunukuu na kutuma onyo hili: "We have witnessed increasing criminal activity within Nairobi and other towns. Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime, we have heard you and therefore we are coming effective and immediately." Waziri huyo Interior CS Kithure Kindiki alifunguka ya kuwa wahalifu na wakabaji wote mjini Nairobi na katika miji mingine ataweza kuwafuatilia na huenda wakaweza kujutia kuzaliwa hivi karibuni, kwani chuma chao kimotoni. Hata hivyo, baada ya Waziri Kithure Kindiki kuweza kutoa onyo au vitisho hivyo kwa wahalifu, Wakenya hawakuweza kubaki kimya. Nikisoma baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, mmoja kwa jina la Felix alisema hivi: "Mtaona human rights activists wakianza kujitokeza wakati vijana wataangushwa, but they have been quiet wakati vijana wanatuangusha." Mwingine hapa alisema, "One thing that stands out so far is that President Ruto's government is so eloquent when it comes to issuing of threats without actions." Mwingine hapa akasema ya kuwa lack of employment increases the rate of crime, do the necessary. Mwingine hapa akasema Kithure Kindiki and Riggy G should have swapped their roles. That bus and ego by Rigathi Gachagua sounds more convincing in the security docket. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno yake Isaac Mulagoli ambaye ni maoni yake ameweza kuyatoa kama Mkenya katika ripoti yake Kithure Kindiki aliyoweza kutoa vitisho na onyo kali kwa wakabaji na wahalifu mjini Nairobi na katika miji mingine nchini ambao wanasumbua maisha ya Wakenya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi zake Interior CS Kithure Kindiki? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.